Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Tunapozungumzia ufufuo, tunazungumzia nguzo kuu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo kuu, hauwezi ukazungumzia Ukristo ukaacha kuzungumzia ufufuo. Ufufuo au Ukristo bila ufufuo unakuwa ni Ukristo usiokuwa na nguvu, unakuwa ni Ukristo wa dini. Lakini tunapozungumzia Ukristo tunazungumzia ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna Ukristo bila ufufuo. Ukristo umejengwa katika ufufuo. Hautaacha kuongelea Ukristo ukaacha kuambatanisha na ufufuo. Ni vitu pacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Haleluya. Na kiongozi na mwasisi wa ufufuo, sasa tena Mike. Na kiongozi na mwasisi wa ufufuo ni Yesu mwenyewe. Legeza maiki iwe nyepesi kabisa. Kiongozi na mwasisi wa ufufuo ni Yesu mwenyewe. Kristo ndio muasisi wa ufufuo. Bila kufufuka kwake Kristo, sisi kama wafuasi wa Kristo tusingekuwa na jeuri yoyote, tusingekuwa na ujasiri wowote. Ujasiri alionao Kristo unasababishwa na ufufuo. Tengenezeni maiki watu wa vyombo tafadhali. Tengenezeni maiki ikae vizuri. Tengenezeni maiki ikae vizuri. Nataka maiki iwe nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeuri na ujasiri wowote alionao Kristo, tunapotembea kwa ujasiri chini ya jua, shetani anapotutazama anaiona nguvu na utisho kwenye maisha yetu. Ile nguvu na utisho uliopo kwenye maisha yetu hausababishi na elimu tulizo nazo, haisababishi na ujuzi wa maandiko tulio nao, haisababishi na vyeo tulivyo navyo, lakini ile mamlaka inayoonekana kwa mtu wa Mungu ni kwa sababu ya ufufuo au kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule tu ambaye hajajua nguvu iliyoko kwenye ufufuo wa Yesu, nguvu iliyoko kwa huyu mwanaume ambaye aliishi siku tatu kaburini. Siku ya kwanza akafa, akakaa siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Labda ni yule ambaye hajui hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Hawana elimu, walikuwa ni watu ambao hawajasoma. Biblia inasema walikuwa wakitokea mahali. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Walikuwa wakitokea mahali, kama kuna makutano wamekusanyika, watu wakiwaona kina Petro ya kwamba ni Petro yule. Biblia inasema watu walikuwa wanajipanga mstari. Alikuwa hana cheti cha shule yoyote, lakini ndani yake nguvu ya ufufuo inaleta mamlaka isiyo ya kawaida. Oh, haleluya! Kuna mtu ananisikia hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Namshangaa mtu ambaye anaweza akawa anamwamini Yesu lakini bado ni mwoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado ana wasiwasi. Anaweza akatishwa tu na mtu wa kawaida akarudi nyuma. Oh, haujamjua mwenye nguvu ya ufufuo kwamba ni mwamba kiasi gani. Kama ungemjua, hakuna ambaye angesimama akakutisha kwa habari ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Makanisani tuna watu waoga, tuna watu ambao wanasimama leo, kesho wameacha wokovu. Tuna watu ambao ni rahisi tu kuacha imani. Tuna watu ambao kwa maneno tu kidogo wamenisema kidogo, amekwazika, ameacha. Ni watu ambao wanatembea kwa nguvu za wengine. Hakuna mtu anaweza akajisimamia mwenyewe kwa kile alichokipokea. Ni kwa sababu nguvu ya ufufuo haijaingia maishani mwao. Lakini kama nguvu ya ufufuo ikiingia maishani mwako, watasimama watu kukuzuia usiendelee na imani. Wao utawatazama, hata kama unawategemea kwa chochote, utawaambia sitamwacha Yesu. Haleluya! Kwa sababu nguvu ya ufufuo imejaa ndani yako. Hakuna awezaye kukushawishi kurudi nyuma, hata kama ni shida kiasi gani, haiwezi kusababisha ukamwacha Yesu. Ni mpaka ujue hii nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 5 mstari wa 28. No, hapana. Usisome hapo. Mathayo 28 mstari wa 5. Mathayo 28 mstari wa 5 hadi wa 7.
5 mpaka 7 nasema, Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mkatazame mahala alipolazwa.
Haleluya. Yesu alipokufa alikuwa wazi sana, alitangaza akawaambia, nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wale waliokuwa wakimfuata Yesu wakaamka asubuhi, wakaenda kaburini siku ya tatu. Walipofika kaburini, wakaangalia, wakaona Yesu hayumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipochunguza vizuri ndani ya kaburi, wakagundua ule mwili wa Yesu ambao ulikuwa umelazwa kwenye kaburi. Walipoangalia hawakuona ule mwili. Biblia inasema wale wanawake wakafadhaika, wakasahau ya kwamba alisema. Malaika akawatokea akawaambia, najua mnachokitafuta, lakini najua mnamtafuta Yesu, lakini nataka niwaambie ya kwamba hayupo, amefufuka, hayupo kaburini tena. Wale wanawake walihisi ya kwamba Yesu ameibiwa, wakaanza kulia, kina Maria mama yake wakasema, tunasikitika kwa sababu hatumuoni Bwana wetu, alikuwa amelazwa humu, haonekani tena. Malaika akamwambia, mmesahau alivyosema, amefufuka kama alivyosema. Alisema atafufuka siku ya tatu.
Kweli hayupo kaburini. Tazameni mahali alipolala. Hayupo tena kaburini, maana amefufuka. Shangilia Yesu kwa kufufuka. Shangilia Yesu tena kwa ufufuo. Uliyeko mahali hapa, unaweza ukawa unaishi maisha yaliyokufa. Unaishi maisha yaliyokufa kwa sababu na umeridhika na haujui. Shetani anakucheka na kushangaa kwa sababu kwamba si haki yako uishi maisha hayo yaliyokufa. Ni kwa sababu haujajua. Umeenda kaburini unamtafuta Yesu. Kama wanawake, kuna mtu bado anaenda kaburini anamtafuta Yesu, anaishi maisha ya mashaka, maisha yake hayana majibu, anaishi maisha yasiyopendeza. Ni kwa sababu gani? Ameenda kaburini kumtafuta Yesu. Bado kuna mtu anamtafuta Yesu kaburini. Mchana wa leo nikutangazia habari njema. Haleluya! Habari njema ndizo hizi mchana wa leo. Yale maisha uliyokuwa unaishi, maisha ya kufa, ndoa iliyokufa, uchumi uliokufa, maisha ya laana, nikutangazia kwamba Yesu hayupo kaburini. Angalia mahali alipolala, hayupo kaburini. Sio haki yako kuishi maisha unayoishi. Yesu amefufuka. Haleluya! Maisha yako yafufuke mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wow, naona kuna maisha ya mtu yanafufuka mahali hapa. Wow, naona kuna maisha ya watu yalikuwa yamezikwa. Ni mchana wa leo yanafufuka. Wow, kuna maiti zilikuwa zinatembea. Kuna biashara amefufuka na mahusiano yako yaliyoharibika. Wow, amefufuka na uchumi wako. Na kutangazia mchana wa leo, hayupo kaburini tena. Angalia mahali alipolala. Yesu amefufuka. Afufuke na maisha yako, afufuke na mahusiano yako. Bwana abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Nimekueleza, najua habari za ufufuo kwa sababu alifufua maisha yangu, alifufua afya yangu, namjua, na ndio maana nakueleza yuko mchana wa leo. Kaa mkao wa kula. Kuna makaburi yanatembea hapa kanisani. Kuna mtu umekaa kwenye kiti lakini tayari umezikwa na wala haujui kama umezikwa. Haiwezekani tukaishi na maiti ndani ya kanisa wakati Yesu amefufuka. Wao natangaza makaburi yote yaliyoko hapa. Kama kuna kaburi liko hapa limwachilie mtu katika jina la Yesu, limwachilie mtu. Kama kuna kaburi limemkamata mtu, haya makaburi yamwachilie watu. Rabasaka rabokori ya basaka, katika jina la Yesu, makaburi yamwachilie watu, makaburi yamwachilie watu katika jina la Yesu. Kama kuna kaburi lolote limwachilie mtu hapa, makaburi yaanze kuachia watu, makaburi yaanze kuachia watu. Karabosa karabosa. Nasikia wivu sana kuona mtu bado anaishi kama mateka wakati Yesu alifufuka. Kuna kaburi bado linaishi, kuna kaburi bado liko hapa. Katika jina la Yesu, makaburi yawaachilie watu, makaburi yawaachilie watu katika jina la Yesu Kristo. Bado yatawaachilia tu. Kuna moto unatembea hapa katikati. Weka mkoa kule, jiachilie kwa Bwana. Ni asubuhi ya leo kuna mtu anafufuka. Ulikuwa umekufa muda mrefu, watu wanatembea lakini hujui kama umekufa. Maisha yako watu wameyazika. Koria masaka raboshata. Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Kamata mguu, una shida yoyote, kamata mahali panapokusumbua.
Ufunuo 1 mstari wa 17. Oria bosaka bosaka. Halo shaka. Karabosaka na hasira na makaburi. Yesu amekwisha kufufuka. Hatuwezi kuishi chini ya makaburi. Wakati Bwana wetu ameshinda mauti.
1
1 mstari wa 17.
37 inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Amen. Shia hapo, shia hapo. Shia hapo. Shara naona ufunuo. Naona. Naona. Sura 18 inasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Haleluya. Bwana wetu Yesu sio kwamba tu alifufuka, lakini anazo funguo za mauti na kuzimu. Oh, haleluya. Kuna mauti, kuna mtu anaweza akawa anatembea lakini ametupiwa mauti kwenye maisha yake. Kuna watu wanatembea na roho ya mauti, ametupiwa magonjwa ya mauti. Yako magonjwa ya mauti leo, mtu anaamka ni mzima. Shetani anafanya mchezo. Unasikia kuna magonjwa, kuna kansa. Kansa zingine ni maroho tu ya mauti, ni magonjwa ya mauti tu yameachiliwa kwa mtu ili ya kwamba aweze kupata mauti. Yale magonjwa yasiyopona, zile kansa zisizopona zinaachiliwa kwa mtu, ile ni mauti imeachiliwa kwake. Yesu anasema ya kwamba anazo funguo za mauti na kuzimu. Mchana wa leo, yale magonjwa yote ya kuzimu, makansa ya kuzimu, HIV za kuzimu, sukari za kuzimu na matatizo yote ya kipepo, ni mchana leo namtangaza Yesu ambaye anazo funguo za kuzimu. Shetani anatoka kuzimu, anachukua zile roho za kuzimu, anachukua kansa za kuzimu, anachukua liugonjwa linakung'ang'ania la kuzimu, liroho la mauti analichukua, analiachilia kwako, unateseka nalo, unasema nina kansa, wamesema siwezi nikapona, kumbe ni roho ya kuzimu. Mchana leo ninakutangazia mwenye funguo, namtangaza mwenye funguo ya kuzimu. Oh, halebosaka, yupo mwenye funguo ya kuzimu. Kama kuna kansa ziko mahali hapa, zitawaachilia watu, zitawaachilia watu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna matumbo yamefungwa, ninamtangaza mwenye funguo ya kuzimu, atakimbia kule kuzimu, ataenda atachukua spare ya kile ambacho shetani amekiharibu, atakurejeshea afya yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amechukuliwa, maisha yake yamechukuliwa, yamepelekwa kuzimu, yanaishi huko, tumbo lake limechukuliwa, limepelekwa kuzimu. Ni mchana leo shetani anarejesha matumbo yote aliyochukua kuzimu. Oh, kuna mabinti wamechukuliwa, wamepelekwa kuzimu. Unajiona ni kama huna kibali, ni mrembo kweli, unajitahidi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini kuna kuzimu imekukamata. Ni mchana wa leo tunakwenda kukutoa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunakutoa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunakutoa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu maisha yake ni maisha ya umaskini, maisha ya kutokupata mahitaji muhimu. Namtangaza mwenye funguo, namtangaza mwenye funguo, namtangaza mwenye funguo. Mwenye funguo anakuja kwenye maisha yako, anayefungua maisha yako. Mwenye funguo anakuja kwako leo, mwenye funguo anakuja kwako leo. Yesu afungue maisha yako, afungue uchumi wako, afungue ndoa yako, Lakini mimi Roho Mtakatifu amenifundisha aina mbili tu za ufufuo. Aina ya kwanza ni ufufuo atakaofanya Yesu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 5 mstari wa 28. Ufufuo atakaofanya Yesu, Yohana 5 mstari wa 28.
Anasema, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Aishi hapo. Haleluya. Ufufuo wa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na ufufuo wa maisha yetu ambao Mungu anaweza akafufua maisha yetu, hatuwezi tukaacha kuzungumzia ule ufufuo wa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarudia kusoma tena ule mstari. Unasema, msiajabu maneno haya, kwa maana saa yaja ambaye watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Haleluya. Habari za siku ya mwisho na parapanda ya Bwana si habari ngeni kwetu. Habari hizi watu wengi huwa wanajisahau, wanahisi ya kwamba duniani hapa tutaendelea kuishi tu siku zote, lakini lazima ujue ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Wanapenda kuwakumbusha watu kila itwapo leo, kuwakumbusha watu ya kwamba yako maisha baada ya maisha haya ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kuhakikisha unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu saa usiyozani, haleluya, itasikika sauti kuu, sauti ya mwaliko, parapanda ya Bwana italia. Oh, Biblia inasema hakuna ajuaye siku ambayo parapanda italia, lakini parapanda italia. Oh, ilikuwa ni juzi usiku, nilikuwa nimelala, niliona maono haya ambayo nilipoamka asubuhi nilimsimulia mume wangu, nikamwambia kuna kitu nimekiona usiku wa leo. Niliona tuko mahali fulani, tuko kama ni duniani hapa, nikawa naonyesha picha fulani, nikawa naziona kama nguzo za umeme, nguzo ambazo zimejengwa kwa zege, nikawa naona majengo makubwa yamejengwa, nikawa naziona barabara nzuri. Wow! Zile nguzo ambazo nilikuwa naziona, nikaona zile nguzo zinanyanyuliwa kama kuna nguvu imetokea, zile nguzo zinainuka, zinainuka juu, zinaangushwa chini. Nikaona mji mzima umenyamaza kimya, kwa kama kuna mashine na muungurumo wa vitu. Nikasikia kimya, nikaona kama kuna magari yamesimama. Ghafla nikaondoka kwenye ule usingizi. Oh, moyoni mwangu nikajua Bwana ananikumbusha, ananieleza kwa habari ya parapanda. Wow, siku ya parapanda ya Mambo yote unakuwa umefika. Biblia inasema saa inakuja na saa inakuja ambayo watu watakaokuwa kaburini wataisikia sauti ya parapanda, watakaokuwa makaburini wote wataisikia parapanda. Parapanda ikilia, takuja na mwaliko usio wa kawaida. Hata wafu walioko makaburini, Biblia inasema watafufuliwa. Itakuwa ni siku ya ajabu, itakuwa ni siku ya kutisha. Wakati hakuna neema tena ya kutubu. Wakati naita watu waokoke ni sasa, watu wanapuuza mambo ya Mungu. Saa inakuja, waliokufa wote watafufuliwa. Waliokuwa wakiishi maisha ya kumpendeza Mungu watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Watakaokuwa wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu watafufuliwa kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Oh, kuna ufufuo. Kuna ufufuo wa siku ya mwisho ambayo itakutegemea unaishi maisha ya namna gani. Kama utakuwa hai utaisikia. Parapanda italia. Parapanda italia. Parapanda italia. Hayo maisha unayoishi yasiyompendeza Mungu, siku hiyo itakuwa ni siku ya kutisha. Utatafuta mtu wa kutubu, hautamwona. Utamtafuta mchungaji utengeneze, hautamwona. Itakuwa ni mwisho. Haleluya. Huo ni ufufuo wa Yesu mwenyewe atakapokuja kuhukumu ulimwengu mzima. Haleluya. Soma Wathesalonike. Soma Wathesalonike sura ya kwanza sura ya 4
Wathesalonike wangapi?
mstari wa 13. Wathesalonike sura ya 4.
Wathesalonike wangapi?
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 13.
Mstari unasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Sijurudie tena mstari wa 13 mpaka mstari wa 18, soma.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Yesu asifiwe sana. Anasema lakini ndugu, hatutaki msijue habari waliolala, msije mkahuzunika kwa maana wasio hai. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alifufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Bwana atawaleta pamoja naye. Mstari wa 16 anasema kwa sababu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Atashuka na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Atashuka na mwaliko na sauti ya tofauti, sauti ya kutisha. Biblia inasema itakuwa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu itakuja, italia parapanda. Haleluya! Mlio usio wa kawaida ambao hujawahi kuusikia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya! Ni mlio wa kutisha, utasikika duniani kote. Atashuka mwenyewe. Haleluya!
Wote. Hakuna kiongozi wala mkuu, wakuu wote wa dunia watakaposikia ule mwaliko, wote wataanguka chini, kwa sababu atakuwa ameshuka mwenyewe na mwaliko usio wa kawaida. Oribasaka, umejiandaaje na mwaliko? Umejiandaaje na sauti ya parapanda ikilia? Sauti ya parapanda ikilia, oh, utakuwa ni wakati wa kutisha. Utajutia muda uliopoteza, utajutia dhambi ulizozifanya kwa siri ambazo ulikuwa unazifanya sisi hatujui. Parapanda ikilia itawatenga watu watendao mema na mabaya, itawatenga. Bwana amenipa neema mchana wa leo nikukumbushe ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Dalili zote zinaonyesha ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Ni wakati wowote mwana wa Adamu anakuja kufumba na kufumbua, parapanda italia, kila kitu kitanyamaza kimya. Hatutaimba tena, hatutasifu tena, hatutaabudu tena, ila tutasimama kwenye kimwamshe, mwamshe, mwamshe aliyelala, mwamshe aliyelala, mwambie ache utani, mwambie ache masiara, mwambie saa inakuja, mwamshe aliyelala. Maneno haya sio ya kwangu, nimepewa na Bwana nikuletea, unapiga usingizi. Mwamshe aliyelala amke, akaoge maji, arudi ndani, asikie habari hizi za mwaliko. Utakuwa hauko serious kama unaweza ukapuuza habari hizi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma. Watu habari hizi hawapendi kuzisikia, na mimi nataka nikueleze hizi habari ili siku hiyo Biblia inasema watumishi wa Mungu tutasimama kutoa hesabu ya kazi tulizozifanya. Nitatoa hesabu ya roho yako siku hiyo. Nikisimama kutoa hesabu, Bwana ataileta hii video, itakuja mbele yako kwamba nilizungumza, na utaonyeshwa video ulikuwa unapiga usingizi wala ulikuwa haujali. Habari za kutisha namna hii, unaweza ukalala usingizi. Oh, saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Tengeneza mambo yako. Kifo kinakuja, tengeneza mambo yako. Siku yote unaweza ukalala. Ukilala una hali gani unaenda? Hakuna anayejua siku atakayokufa. Hata ukikemee kifo namna gani, saa ya kifo ikija inakuja, na saa ya kifo ikija, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hapo utaanza kutoa hesabu ya matendo yako yote uliyotenda, ya sirini na yote ya wazi, utatoa hesabu. Warabosaka horiamashatarabasaka hinarobosaka. Bwana lisaidie kanisa lako, saidie kanisa la nyakati za mwisho, saidie kanisa lako Bwana. Tunatamani kurithi ufalme wa Mungu. Ni maneno watu wameyazoea, hawasikii hukumu yoyote ndani yao, wanaona ni habari za kawaida. Bwana zisaidie kanisa lako. Haleluya. Narudia kusoma tena mpaka liingie mstari wa 18. Soma hapo tena mstari wa 17. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya. Tunakufundisha kwamba uishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili ya kwamba ukifa siku ya mwisho utafufuliwa. Mauti ya mwenye haki sio mauti ya hasara. Mauti ya mwenye haki aliyekufa amelala.
Haleluya! Ningetegemea watu wakapiga makofi kwa ajili ya habari hizo za kufufuliwa kwanza, kwa sababu nahubiria watu ambao hawaelewi kabisa nachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokufa katika Kristo ndio watakuwa wa kwanza kuisikia parapanda wakiwa kaburini. Haleluya! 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 Wakina Ibrahimu, wakina Ayubu, wakina Samueli na watakatifu wote waliokufa wataisikia parapanda kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wataungana na tutakaokuwa hai, kama watakuwa na neema ya kuwa hai. Watafufuliwa kwanza waliokufa, alafu walio hai watanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie taharuki ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonaga video, tunaonaga filamu, tunaonaga maigizo ya unyakuo. Nataka nikwambie, hakuna wakati mbaya kuwahi kutokea kwenye maisha ya mwanadamu kama siku ya unyakuo ikifika, kama parapanda ya Bwana ikilia, wow, na mwaliko wa malaika mkuu ukisikika, halafu kuna mtu asisikie mwaliko, halafu kuna mtu atabaki duniani wakati watakatifu wanachukuliwa na unyakuo. Watakaonyakuliwa ni wale watakatifu wenye viwango vya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuwa na viwango vya juu, sema viwango vya juu. Sema viwango vya juu. Viwango vya juu vya utakatifu. Kuna nguvu ambayo itaachiliwa. Ile nguvu itashuka. Ile nguvu ya kuwasaidia watakatifu kuvutwa. Kuna ile nguvu ya kuwanyakua watu na kuwapeleka juu. Kama hautakuwa na viwango vikubwa vya utakatifu, ile nguvu haitaweza kunyanyua, utabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe cheza na utakatifu tu, cheza. Chezea dhambi kama unachezea Big G. Chezea dhambi kama unaogelea. Cheza na uongo kama ni kitu cha kawaida. Cheza na uzushi na umbea kama ni kitu cha kawaida. Cheza na uzinzi na uasherati kama ni kitu cha kawaida. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Biblia inasema watakatifu wote watanyakuliwa. Itakuwa taharuki dunia nzima. Watoto hawana hatia. Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wao. Utakuwa umempakata mtoto mkononi mwako, unasema nimejifungua mtoto. Utakuwa na watoto watatu nyumbani mwako ambao ufalme wa Mungu ni haki yao. Utawaona wamepotea, hawapo. Utabaki wewe umeachwa. Unaweza ukaenda kanisani, kama mchungaji wako alikuwa na viwango vikubwa vya utakatifu, utaingia ofisini hautamkuta. Utakuta simu yake juu ya meza. Utajaribu kumtafuta baba mchungaji wako, kama niliishi maisha matakatifu, hautaniona. Utawatafuta wazee wa kanisa, kama waliishi maisha ya kumpendeza Mungu, hautawaona. Utawatafuta marafiki zako, kama walikuwa wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, hautawaona. Vyombo vya habari vitatangaza, watu watakuwa wakikimbia huko na huko, wanatafuta wapendwa wao.
Biblia inasema watakuwa wamelala watu wawili, mke na mume, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Yawezekana mko wanandoa wawili, mume wako atatwaliwa, ile nguvu ya kunyakuliwa itambeba, itampeleka juu. Wewe ambaye ulikuwa unacheza na dhambi, ulikuwa unacheza na uchafu, utabaki, utabaki, utabaki. Biblia inasema ndipo itakapokuwako kilio na kusaga meno. Haleluya, haleluya. Tena nyinyi ambao mnakeshaga hapa, mnawapigia kelele hao majirani, watawatafuta, watawatandika viboko, mtatandikwa vizuri sana. Watakwambia bwana, tupigia kelele hapo na mbinguni hujaenda. Watakudhihaki, watakudhihaki. Ni heri ukatengeneza maisha yako leo, ni heri ukabadilisha njia zako leo. Ni heri. Sijui kwa nini Mungu ameleta ujumbe huu kwako leo. Najua anataka kukukumbusha ya kwamba kuna ufufuo, kuna ufufuo wa mwisho. Na kama upo katikati yetu bado haujampokea Yesu, tengeneza njia zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufufuo katika maisha ya mwili. Najua hapa kuna watu na usingizi utaisha. Ufufuo katika maisha ya mwili. Kama tulivyosema kwamba Yesu ndiye Bwana wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye Bwana wa nini? Wa ufufuo. Soma Mathayo 27. Nakwenda mwisho, namalizia. Mathayo sura 27 mstari wa 50 hadi 53.
50 hadi 53.
Mathayo sura 27 mstari wa 50 hadi 53.
Inasema,
Okay, sawa, endelea.
naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Hizi ni habari za Yesu pale alipokuwa akisulubiwa pale msalabani. Biblia inasema mateso yalipokuwa mengi sana, alipoteswa sana sana sana, Biblia inasema ikafikia hatua akakata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokata roho, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Haleluya. Matukio makubwa baada ya Yesu kukata roho pale msalabani. Kwanza pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nchi ikatetemeka.
Miamba ikapasuka. Haleluya, haleluya! Bwana wa ufufuo amekwenda mwenyewe kaburini, amekuwa maiti, ameingia kaburini, halafu jina lake ni ufufuo. Unategemea nini kitatokea? Ameingia kaburini mwenyewe, ambaye jina lake ni ufufuo. Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Biblia inasema nchi yote ikatetemeka, dunia nzima ikatetemeka. Mfalme wa ufufuo ameingia katikati ya wafu. Haleluya! Yesu ameingia katikati ya wafu, mwenye uzima ameingia katikati ya wafu. Oh, dunia ikataharuki, ulimwengu wa giza ukapata shida, kuzimu imeingiliwa. Ameingia mtu mwingine wa nguvu ya kitu ya kawaida, amevamia kuzimu, kuzimu inatamalaki. Amekuja, amekuja mwenyewe, mwenye funguo amekuja. Biblia inasema nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Haleluya, haleluya! Yesu akitokea maishani mwako, yale magonjwa yaliyokutesa yanaanza kupata shida. Haleluya! Amekuja Bwana wa ufufuo, akiingia maishani mwa mtu, HIV inapata shida. Haleluya! HIV inapata shida kwa sababu ameingia Bwana wa ufufuo. Kansa inapata shida, ameingia Bwana wa ufufuo. Inatetemeka, inatetemeka. Kuna kansa zipo katikati ya watu saa inavyozungumza inatetemeka. Kuna virusi vya ukimwi hapa ambao viko kwenye miili ya watu. Namtangaza Yesu Kristo ambaye baada ya kukata roho, miamba ikapasuka. Kuna shida imekuwa mwamba kwenye maisha yako, ni mchana wa leo ule mwamba unapasuka. Kuna tumbo limekuwa ni shida kwenye maisha yako, huo ni mwamba, leo unapasuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Yale yaliyoshindikana, huo uchumi wako, hayo mahusiano yako ni mwamba. Wewe namtangaza Bwana wa ufufuo alipokufa pale msalabani, ile miamba, Biblia inasema ilikuwepo miamba mikubwa Yerusalemu, lakini Yesu alipokata roho wakaiona ile miamba inaachia. Haleluya! Inapasuka vipande vipande, inaachilia. Ni kama vile tatizo lako linavyopasuka pasuka saa hii. Kuna ugonjwa unapasuka saa hii, kuna kansa inapasuka saa hii, kuna shida inapasuka saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Amekuja mwenye funguo ya kuzimu, maisha yako yamewekwa kuzimu. Amekuja mwenyewe, amekuja mwenyewe, amekuja na sauti ya mwaliko na parapanda isiyo ya kawaida. Ule uchumi uliozikwa umezikwa ndani ya kaburi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Habari njema ndizo hizi ya kwamba vilivyokufa vinafufuka. Halafu jiandae, ngoja nikupe habari hii hapa. Oh, mstari wa 50 pale Oriabosaka sura ya 27 Oriamosekerabosha torobosha taraba. Oh, napozungumzia ufufuo nasikia nafurika ndani, nasikia nguvu isiyo ya kawaida inatembea ndani yangu. Ile nguvu inayotembea ndani yangu na iachilie katikati ya makutano. Ni mchana wa leo, nguvu ya ufufuo inatembea kwenye maisha yako. Ni mchana wa leo, Yesu anatembea kwenye maisha yako, anafufua kilichokufa, kile ambacho madaktari wamesema kimekufa, leo kinafufuka. Haleluya!
Waliosema haiwezekani tena kuinuka tena, hautainuka. Wametabiri maisha yako ndivyo yalivyo. Watasikia habari njema kwako ya kwamba mwenye funguo ya kuzimu amekuja, amebadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Tusome hapa mstari wa 50 hapa, mstari wa 52. Makaburi yakafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa tu Yesu, alipokufa maana yake alienda kujichanganya na maiti zingine. Haleluya, haleluya, haleluya! Alienda kujichanganya na maiti nyingine ambazo zilikuwa zimelala miaka mingi. Alipoingia akajichanganya nazo, Biblia inasema wafu walioko makaburini wakafufuka, miili ya watu wengi ikafufuka. Yerusalemu yote wakaanza kutembea watu waliokufa zamani, wakaanza kuwaona kina Musa, wakaanza kuwaona kina Ibrahimu wanatembea mtaani. Kwa nini? Mwenye funguo ya mamlaka ya kuzimu amefufuka. Ni mchana wa leo, ule uchumi ambao ulikuwa umekufa kwenye maisha yako, utaanza kuona unatembea barabarani. Ile ndoa iliyokufa, oh, ilikuwa imezikwa, utaanza kuiona inatembea barabarani, kwa sababu aliyekufa amejichanganya na hizo maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome andiko la mwisho hili. Orabosaka. Tusome andiko la mwisho. Ezekiel sura ya 37. Ezekiel sura ya 37.
Mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari ule wa kwanza. Soma mpaka utakapoishia hapo. Naomba usikilize vizuri.
Mstari wa kwanza unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Amen. Haya ni maono ya Nabii Ezekiel. Anasema alichukuliwa katika roho, akapelekwa kwenye uwanda, alipelekwa kwenye bonde kubwa. Biblia inasema lile bonde lilikuwa limejaa mifupa ya wafu, wafu waliokufa miaka mingi, imejaa mifupa. Bwana anamwambia Ezekieli, unaona hiyo mifupa? Ezekieli anasema ilikuwa ni mifupa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mifupa mikavu sana. Mungu anamwambia Ezekieli, anamwambia hiyo mifupa inaweza ikaishi. Anamwambia Ezekieli, anza kuitabiria hiyo mifupa. Biblia inasema Ezekieli alipoitazama aliona ni kama kuna tumaini, ni mifupa ya wafu waliokufa siku nyingi, ambayo haina tumaini ya kuishi tena.
Ezekiel alipoangalia, imani yake ikakataa ya kwamba inawezekanaje mifupa hii ikawa nafsi hai. Ezekiel anasema alipoanza kumtazama ile mifupa, akaanza kuona ile mifupa inasogeleana, akaanza kuona ile mifupa inaota nyama, akaanza kuona mifupa inapata mishipa, akaanza kuona ile mifupa inapata nyama, akaanza kuona ile mifupa inapata damu, akaanza ile mifupa inanenepa, akaona mifupa inasimama, akaona mifupa inaongezeka, akaona kumbe ni jeshi kubwa la watu. Mchana wa leo maisha yako yawezekana ni mifupa mikavu, yawezekana unaona kabisa hapa sioni uhai, afya yako ni mifupa mikavu, ndoa yako ni mifupa mikavu, oh, chochote kwenye maisha yako ni mifupa mikavu. Nakutangazia ya kwamba kama vile Yesu alipokufa siku ile, alipokufa pale kaburini, oh, dunia yote ikatetemeka. Nami nikutangazia mchana wa leo, chochote ambacho kipo kwenye maisha yako kimetesa maisha yako muda mrefu, kianze kukuachilia sasa, kianze kukuachilia sasa. Hiyo mifupa mikavu ianze kupata nyama sasa. Hiyo mifupa mikavu ianze kupata damu sasa. Hiyo mifupa mikavu ianze kupokea sasa. Haya magonjwa ya kuachia katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye tumbo lake ni mifupa mikavu. Jana redioni nilikuwa nahubiri habari za Sara na Ibrahimu, nikaeleza jinsi ambavyo Sara alivyoambiwa na malaika. Oh, haleluya, haleluya. Malaika walipofika pale hemani kwa Ibrahimu, Ibrahimu akaona kwa mbali, akaona malaika wamekuja kumtembelea. Ibrahimu akasema, bila shaka wamekuja na habari njema kwa ajili yangu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na msiba, alikuwa na msiba wa miaka mingi, alikuwa na miaka 100 Ibrahimu. Mke wake Sara alikuwa na miaka 90, lakini walikuwa hawajajaliwa kupata mtoto. Malaika akatokea. Haleluya, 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 haleluya. Akaleta habari njema kwa Sara na Ibrahimu. Malaika watatu wakatokea. Ibrahimu alipoona akakimbia. Lazima ujue Mungu akizungumza wewe, ujumbe ukija kwa ajili yako lazima ukimbie. Ibrahimu alipoona, Biblia inasema alikimbia akaanguka miguuni pao, akawaambia, najua mna jambo jema kwa ajili yangu. Ibrahimu akasimama akamshangilia Bwana. Wale malaika bila kupoteza muda wakaanza kutabiri. Haleluya, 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 haleluya. Wakaanza kutabiri kwa Ibrahimu na mke wake Sara, wakamwambia Ibrahimu, ni kweli una miaka 90, miaka 100. Ibrahimu amekuwa ni mkongwe, ni mzee wa miaka mingi. Wakamwambia, panapo majira haya mwakani, oh, majira kama haya mwakani, wewe na mke wako Sara mtapakata mtoto wa kiume. Oh, riabosokorobosheke. Oh, Biblia inasema Ibrahimu aliposikia, Biblia inasema moyoni mwake akajiambia, na uzee wangu mambo haya yanawezekanaje? Haleluya! Lakini Sara, Biblia inasema alikuwa yuko kule hemani amekaa anasikiliza. Biblia inasema Sara alikuwa ni mwanamke kikongwe, amekoma desturi ya wanawake, hana sifa tena ya kuzaa. Biblia inasema ziwa lake lilikuwa lina sifa ya kunyonyesha. Oh, lakini malaika wamekuja kwa ajili ya kutabiria mifupa ya Sara na Ibrahimu ya kwamba majira kama haya mwakani Sara na Ibrahimu watapokea mtoto wa kiume. Oh, Kuna jambo linaweza likafanyika maishani mwako ukaona ni kama muujiza, ukaona ni kama ndoto, ukaona ni kama haiwezekani. Binti yangu mmoja ambaye alikuwa amekaa miaka mingi amemsubiri Bwana ampe mume, akajiona hana sifa. Usiku wa harusi yake, kesho yake akanipigia simu akaniambia, mama, nakosa usingizi, siwezi nikalala usingizi, ninaona ni kama ndoto. Naomba unihakikishie mama, hichi ambacho nakisikia moyoni mwangu sai ni kweli ama naota? Ni kweli una taarifa ya kwamba kesho nafunga ndoa? Nikamwambia mwanangu, Bwana ametenda. Oh, haleluya! Bwana aliyemtendea yule anaweza kukutendea na wewe mchana wa leo, anaweza kukutendea na wewe mchana wa leo. Haleluya! Haujafikia Ibrahimu na Sara. Biblia inasema Sara aliposikia akacheka. Kwa nini alicheka? Aliona haiwezekani, kikongwe namna hii, desturi yangu imekoma, siwezi kubeba mimba tena. Lakini malaika anasema panapo majira kama haya mwakani, Sara utanyonyesha mtoto. Sara analiangalia tumbo lake, anasema nimechoka na uzee, nitaweza kubeba mtoto miezi 9? Lakini neno la Bwana linasema Sara utazaa mtoto. Yawezekana nawe ni kama Sara, upo hapa, ni kama Ibrahimu, uko hapa. Oh, riabosaka. Sara alikuwa amekata tamaa na watu wanaomzunguka walikuwa wamemkatia tamaa. Nataka nikwambie na uhakika 100% kwenye ule mji mzima wa Ibrahimu na Sara hakuna aliyetegemea. Walijua Sara na Ibrahimu watakufa hawajapata mwana, lakini Bwana sivyo alivyo. Wanadamu wanajua hivyo, lakini Bwana anafanya mapinduzi. Bwana anageuza historia ya mtu. Anaweza akageuza historia yako sasa, anaweza akabadilisha historia yako sasa, anaweza akafanya jambo jipya. Watu wamekukatia tamaa, ndugu zako wamesema haiwezekani, mume wako amesema haiwezekani. Oh, malaika anamwambia Sara, kwa nini Sara umecheka? Je, kuna jambo gumu gani asiloliweza? Nami mchana leo, una jambo gani linakutesa? Je, kuna jambo gani gumu asiloliweza? Hiyo shida ulionayo ni jambo gani gumu usiloliweza? Inawezekana kuna kitu kimekufa maishani mwako, kuna kitu kimekufa, unakiona kabisa kimekufa, hakiwezi kuishi tena. Madaktari wamesema, lakini hata wewe unaona ya kwamba haiwezekani tena. Na kueleza habari hizi ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Oh, haleluya, haleluya. Sara akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Yawezekana unaona ya kwamba hautaweza kuipata furaha tena. Habari njema ndizo hizi mchana wa leo. Bwana anaileta furaha maishani mwako. Bwana anarejesha furaha yako. Bwana anakupa kicheko. Ni mchana wa leo Bwana anarejesha kicheko. Bwana anarejesha kicheko. Waliokucheka watakuja wanakuheshimu, watakuuliza siri yako ni nini? Utawaambia ni Bwana wa majeshi, utawaambia ni Bwana wa ufufuo. Watakapokuona umevaa shela, oh haleluya, unatembea taratibu na shela lako kama ndege tausi, unatambaa na macho yako. Watasema nini kimetokea? Utawaambia ni yeye, ni yeye, ni yeye awezaye kufanya mambo yasiyowezekana, anaweza kufanya. Haleluya! Wachumba waliokuacha, kuna vijana na tabia mbaya sana. Vijana nisikilize, nisikilize vijana, kama haujamhakikisha Mungu kwamba huyo ni mke wako mtarajiwa, Vinginevyo iwepo sababu ya msingi, sio kwamba tu nimesikia tu ghafla moyo wangu hauna amani. For what? Umcheleweshe binti wa watu, umpoteze muda wake ambao utamuoa. Alafu najisikia tu moyo wangu hauna amani ghafla tu, namba na mahusiano yafe. Haleluya! Kama kuna binti yangu mmoja ambaye alikutana na madhila hayo, mtu akakwambia sijisikie amani, habari njema ndizo hizi. Bwana anamleta mtu wa maana kuliko huyo. Haleluya! Bwana anamleta mtu wa maana. Hata atakapokuja kumtazama yule aliyesema sijisikie, atatamani ardhi ipasuke adumbukie, kwa sababu afikie hata nusu ya hilo lijamaa. Oh, na watangaza ya binti zangu wote ambao mmeachwa kwa masimango na maneno mabaya, Bwana wakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana wape heshima tena. Ulidhalilika, ukazomewa, ukaonekana ufai, akaolewa mwingine badala yako. Oh, kinywa cha Bwana kinasema mchana wa leo, Bwana atakuvika heshima. Bwana atakuvika heshima. Bwana atakuvika heshima. Mabinti wengi wameumizwa, mabinti wengi wameteswa. Neno la Bwana mchana wa leo, oh, riabosaka rabose, Bwana atafufua, na akifufua atakupa level ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ni Bwana anayebadilisha kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayebadilisha kibao, kibao kinageuka, kinageukaga. Usimdharau mtu, usimdharau, usimdharau mtu yoyote. Katika mambo ambayo nimejifunza kwenye maisha yangu, ukiona dharau kwangu, si imekuwaje, sijui umenitazama vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda umenitazama vibaya. Najitahidi sana kutomdharau mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna majira na mimi nilidharauliwa. Haleluya! Hakuna mtu naweza nikampuuza nikamwona hafai. Kuna watu hata akiwa na simu huwa anaangalia simu za kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna simu huwa hapokei mpaka mtu apige mara tatu, huyu naye asumbua kweli. Hey! Halo. Kwa nini? Kwa sababu anamuona hana kitu. Haleluya. Kwa sababu anamuona hana msaada kwake. Kwa sababu anamuona amechoka. Kwa sababu anamuona hana kazi. Kwa sababu anamuona ana njaa. Anamdharau. Nataka nikwambie mchana leo, huyo unayemdharau leo, oh, kesho Bwana anampa heshima. Haleluya. Haleluya. Huyo unayemwona hafai leo, ni kesho Bwana anamvika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simdharau mtu asiyekuwa na upendeleo. Anaweza akabadilisha maisha ya mtu dakika moja, ukashangaa. Yule ambaye alikuwa anakuja kwako unamnyima kiti, unasema huyu naye anatafuta chakula, ana njaa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Bwana anabadilisha maisha ya watu. Ndio naeleza habari zake mchana leo. Anaweza kabadilisha maisha ya mtu. Alikuwa anaitwa masikini, leo akabadilishiwa jina. Nami nakutangazia mchana leo, Bwana kubadilishia jina. Haleluya. Yako majina yanakuja, waliokudharau wataulizana huyu ni nani? Watasema ni fulani, wengine watasema sio yeye, wengine watasema ni yeye. Majira yako yanakuja. Haleluya, haleluya. Bwana wa ufufuo, waliyekucheka ya kwamba huolewi, mbona unakuwa tu, mwangalia anazeeka. Wakikaa na wewe wanakutia moyo, wanakwambia kazana binti yetu, Wakikaa pembeni wanasema linazeeka, wenzie wanaolewa. Habari njema ni za hizi, saa inakuja Bwana atakuvika heshima. Wakati umefungwa na tumbo lako, wanakutia moyo. Wakikaa pembeni wanakugonga, wanasema hajapata mtoto, ni mwaka wangapi? Oh, riabosa karabo. Akaja binti yangu mmoja akaniambia, mama, tumbo langu, mama, tumbo langu, oh, tumbo langu. Binti yangu mmoja mahali fulani akatoka mahali fulani akanitafuta akaniambia, tumbo langu mama, mama, tumbo langu, nahitaji kupata mtoto, nimefungwa tumbo mama, natamani kupata mtoto. Machozi yanamtoka, ananiambia mama, tumbo langu. Haleluya. Nilipomtazama nikasikia moyo wangu unaugua, nikamwambia kama Bwana aishivyo, oh, riabosa karamashe tenorobosa. Nikamwambia njoo tuombe, tumwambie Bwana, oh, umesimangwa, umesemwa vibaya, njoo tumweleze Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Kaomba, akaenda, akarudi siku nyingine akaniambia, mama, kuna jambo nataka nikueleze. Moyoni mwangu nikawa na shauku ya kusikia. Akasema, mama, tumboni kwangu nimekwenda kupima, nimeambiwa ni mjamzito. Nikamwambia asante, nikamshukuru Mungu, nikamwambia nenda. Akaenda, akarudi tena, akaniambia, mama, miezi yangu ya kujifungua imekaribia, nataka kwenda hospitali nikapime, waniambie ninaendeleaje ndani. Akilala usiku anasikia masauti yanamwambia mandoto ya ajabu ajabu. Nikamwambia nenda kapime mwanangu. Aliporudi akaniambia ni majira yoyote na kwenda kujifungua. Madaktari wameniambia tumboni mwangu kuna mapacha. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Aliomba mtoto mmoja, Bwana akampa wawili. Aliomba mmoja, Bwana amempa wawili. Nami natangaza mchana wa leo, kama kuna matumbo yaliyofungwa katikati yetu, wosaka babosaka, pokea upako huu wa mapacha, pokea upako wa mapacha, pokea upako wa mapacha. Oh, ni dabo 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 dabo. Haleluya! Utapata dabo, hautapata moja. Pokea mapacha, pokea mapacha. Na aliyechelewa kuzaa mapacha mara ya kwanza sema amen. Mapacha za mara ya kwanza sema amen. Mapacha mara ya pili sema amen. Mapacha mara ya tatu sema amen. Mapacha sita kwa mkupuo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea mapacha. Ah, pokea mapacha. Pokea mapacha. Pokea mapacha. Na yeyote ambaye amekosa baraka, unataka kazi, Bwana akupe kazi dabo dabo. Oh, pokea kazi dabo dabo. Nasema pokea kazi dabo dabo. Katika jina la Yesu pokea mapacha. Pokea kazi. Oh, kuna mabinti wanasema tupati wachumba. Oh, haleluya. Hatuchumbiwi. Tengeneza daftari. Tengeneza nini? Tengeneza nini? Approach zinakuja zisizo za kawaida. Utaorodhesha majamaa, Frenki, Peter, yote utayaorodhesha. Haleluya! Haleluya! Alafu utachagua, utamwambia Bwana, nimeweka majamaa 12 hapa, yote amerusha ndoano, namtaka mmoja anayetoka kwako. Haleluya! Alafu Bwana atakwambia weka X wote hao mbande Moja utabadilisha mashela matatu, sema amen. Oh, sema amen. Hautavaa shela moja kama nguo ya kushindia, utabadilisha mashela matatu, moja la kanisani, sema amen. Sema amen. Lingine la kupigia picha, sema amen. Lingine la ukumbini, wakati wengine walivaa moja, wewe utabadilisha matatu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea! Oh, haleluya, haleluya. Ni kama utani utani, lakini kuna mambo yanatokea. Walikuona hufai, siku hiyo watakuona unang'aa. Walijua utanyonyesha, utaanza kunyonyeshwa. Umekuwa na maisha ya kuombaomba, utaanza kusaidia watu. Ulikuwa na maisha ya kukopesha watu, utaanza kukopa watu. Bwana wa ufufuo anakuja maishani mwako. Haleluya, haleluya. Ninayekueleza nimemwona kwenye maisha yangu. Kuna majira nilikuwa napigia watu simu, hawezi wakapokea simu kwa sababu wanajua nataka kuomba msaada. Yeah. Bwana anayebadilisha majira ya watu atabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Umesimangwa kwenye nyumba za kupanga. Kuna wenye nyumba ni visirani tu, anajijua yeye ndo amejenga, yeye amemaliza. Akikiona wewe hujajenga umepanga kwake, basi anakuletea dharau tu. Haleluya! Na nyumba yake yenye choo kimoja cha nje. Oh, na kutangazia kujenga nyumba sefu, kila chumba ni master. Haleluya! Bwana atakutoa kwenye hiyo nyumba ya masimango, nyumba ya choo kimoja cha kushare hadi baba mwenye nyumba atakupa nyumba ya vyumba 7, kila chumba ni master bedroom. Wow, haleluya! Nyumba ya kupanga ilikuwa chini, Bwana anakupa ghorofa. Wow, sema haleluya! Habari njema ndizo hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa hawakupigii simu kwa sababu wanajua hauna umuhimu. Ndugu yangu mmoja akaniambia, kuna ndugu yetu mmoja anakutafuta, anasema eti humpigii simu, anakupigiaga upokee. Nikamwambia, oh my God, haijawahi kutokea mimi nikapigiwa simu na mtu nisipokee. Nikuta missed call nitampigia. Ni nini? Anapata shida. Yako majira ambayo alinionaga sifai, hata aliposikia na shida hakuja kuniona. Alipoambiwa na shida hakuja kuniona. Leo anatafuta nimtafute, nimpigie simu. Oh, majira yako yanakuja, waliokukataa watakutafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kinywa changu ni kinywa cha nabii. Bwana amekipaka mafuta, ndivyo itakavyotokea kwenye maisha yako. Akija Bwana wa ufufuo, anafanya mambo yote yanakuwa mapya. Waliomuona hafai wanaanza kushangaa. Tulikuwa tunamuona ni kama ana sura nzuri mbaya, kumbe ni mrembo kiasi hiki. Kuna roho ya ufufuo imekuja juu ya mtu. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Nataka nimuite Bwana wa ufufuo mchana leo atembee katikati yetu. Atashuka katikati yetu. Na baada ya hapa, kuna jambo jipya linatokea.
Wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa Baba, niguse, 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 ukinigusa wewe Baba, niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, Baba, niguse. Niguse. Haleluya! Bwana kuguse mchana leo. Oh, niguse imba. Mwambie Bwana akuguse. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako. Katika jina la Yesu. Nataka nimwite Bwana wa ufufuo. Eliyebakoliabosaka. Yaraboshetoraba. Funika macho, funika macho. Karaboseke. Yeboshetoroboseke. Yaraboshetoroboseke. Naita Bwana wa ufufuo. Bwana wa ufufuo anatembea. Bwana wa ufufuo anatembea. Kuna watu wako makaburini. Kuna watu wamefukiwa makaburini. Kuna watu wamezikwa na kutoa kwenye kaburi. Na kutoa kwenye kaburi. Na kutoa kwenye kaburi. Karabosa, karaboshe, torobosa. Katika jina la Yesu, uachiliwe na kaburi, achiliwa. Haya, achiliwa na hilo kaburi. Kaburi likuachie. Kaburi likuachie. Kaburi likuachie. Kaburi likuachie. Kaburi likuachie. Kaburi likuachie. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa. Kuna watu wanajiachilia, jiachilie. Jiachilie. Nguvu ya ufufuo inatembea. Haya, jiachilie kwa jina la Yesu. Baba seke. Naona kuna makaburi yanafunguka. Kuna makaburi yanafunguka. Rabosaka, hakuna kaburi ambalo lilikuwa salama hapa. Makaburi yote nayafungua kwa jina la Yesu. Rebesakarabosekerebe. Oria mashandoro baba sakara baba. Katika jina la Yesu achiliwe. Haya wachiliwe. Haya wachiliwe. Haya wachiliwe, achiliwe. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kaburi, makaburi. Nayaona makaburi, nayaona makaburi, nayaona makaburi. Makaburi yawaachilie watu. Makaburi yawaachilie watu. Upo katikati yetu, unaota ndoto, upo unazikwa kaburini, si mara moja, si mara mbili. Umekuwa unaota ndoto za kufukiwa kaburini. Sogea.
Maana yake maisha yako yamezikwa. Uliwahi kuota ndoto uko unazikwa? Sogea. Rikorabosaka. Ulishaota ndoto uko unazikwa ama unazika mtoto wako? Sogea. Ulishaota ndoto unazikwa? Simama hapa. Tafsiri ya kuzikwa maana yake maisha yako yametiwa kwenye kaburi, yamefunikwa na kaburi, hauwezi kuinuka. Katika jina la Yesu, makaburi yawaachiliwe, makaburi yawaachiliwe, makaburi yawaachiliwe, makaburi ya kuachie, kaburi likuachie, kaburi likuachie katika jina la Yesu, kaburi likuachie. Koroposhe toroposhe toropo shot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 o pa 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 pa, kaburi likuachie, pa pa pa, kaburi likuachie, sogeza, kaburi likuachie, kaburi likuachie, sogeza, kaburi likuachie. Maisha yako yanazikwa, unatembea umezikwa, na kutoa kwenye kaburi, na kutoa kwenye kaburi, na kutoa kwenye kaburi. Karabobobo shotorobo. Aya, toka kwenye kaburi, toka, toka, toka kwenye kaburi, toka katika jina la Yesu. Utazikwa, unaishi. Bwana wa ufufuo anatembelea maisha yako. Bwana wa ufufuo anatembelea maisha yako, anafanya deliverance akalapo katika jina la Yesu. Kaburi likuachie, kaburi likuachie kwa jina la Yesu. Kaburi likuachie, kaburi likuachie, kaburi likuachie, kaburi likuachie, kaburi likuachie, kaburi likuachie. Endelea kuomba hapo, usikae tena. Kemea. Korobosaka. Soma. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kaburi likuachie. Kaburi namwita Bwana wa ufufuo, naita Bwana wa ufufuo, naita Bwana wa ufufuo, naita Bwana wa ufufuo, naita Bwana wa ufufuo. Katika jina la Yesu, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Kaburi likuache, kaburi likuache, kaburi likuache katika jina la Yesu. Hautaibiwa, hautaibiwa mtoto. Mtoto atakuja ni wa kwako, hautabadilishiwa katika jina la Yesu. Namfunika mtoto huyo tumboni kwa damu ya Yesu, yuko salama, atazaliwa ni yeye ambaye Bwana alimuweka. Yule asiye asiingie huko kwa jina la Yesu. Nakulinda na kufunika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kaburi, kaburi, kaburi halitakuweza Henrik, katika jina la Yesu hautazikwa na kutoa kwenye kaburi, na kutoa kwenye kaburi, na kutoa kwenye kaburi. Hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. Wajawazito sogea hapa, wajawazito sogea hapa, wajawazito sogea hapa, wajawazito sogea hapa. Ramasakaraboshetorobosha shondorobosaka shatarabakoriabosa shondorobosekeribaboshaka. Wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, tuweke mikono hapa. Shetani ana tabia kuleta mauti kwa wajawazito, kwa mama wajawazito na watoto. Tunakataa mauti kwa wajawazito. Wazee wa kanisa, sogea hapa, watumishi wa Mungu, katika jina la Yesu. Weka mikono hapa, tukatae mauti kwa watoto, tukatae mauti kwa Kwa jina la Yesu, mauti, mauti kwa matumbo haya, mauti kwa matumbo haya. Weka mikono, weka mikono, weka mikono, weka mikono. Kuna mauti naiona, kuna mauti naiona, mauti naiona, mauti kwa wajawazito, naiona mauti kwa watoto. Oria bosa karaboseke oshata, mauti, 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 nenda, nenda mauti, ondoka, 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 kamata asije karuka kwa jina la Yesu. Karabosa karabo karabo mlaze katika jina la Yesu. Mauti, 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 nguo ziko hapo mashemasi, nguo ziko hapo katika jina la Yesu. Kemea hapo, kemea mauti hapo, kemea mauti katika jina la Yesu. Mauti, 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 nenda, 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 nenda mauti, nenda, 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 nenda katika jina la Yesu. Hakuna mauti, msogeze. Hakuna mauti, kemea mauti hapo, kemea mauti. Hakuna mauti, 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 hakuna mauti kwa jina la Yesu Kristo. Orobosaka ramasaka babo yamashota rababosaka. Hakuna mauti hapa, hakuna mauti kwa mtoto, hakuna mauti kwa mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naiondoa mauti hapa, naiondoa mauti hapa, hofu ya kifo, hofu ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo tunaifuta, tunaifuta katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nisikilize, nimalizie kundi hili la mwisho. Ziko mauti za kiroho. Unagundua kwenye maisha yako, kwenye safari yako hii ya wokovu, kuna mauti imetokea kwenye maisha yako ya kiroho. Kuna mambo ulikuwa unayafanya, shetani kabla hajakuua kimwili anaanza kukumaliza kiroho ili iwe rahisi kukuzika kimwili. Unagundua kuna kifo cha kiroho kwenye maisha yako. Kuna mambo ulikuwa unaweza kuyafanya ya kiroho, sasa hivi hauyafanyi tena. Hiyo ni triki, ni mbinu ya shetani akuingize kwenye 18 alafu akuchinje kabisa. Unagundua kwenye maisha yako ya kiroho kuna mambo umepoteza, kuna vitu umeacha, shetani anakulia timing ya kumalize. Sogea, sogea, simama, simama. Hakuna kifo kibaya kama kifo cha kiroho. Ukifa rohoni, mwilini ni kuzika tu basi, hakuna kazi nyingine. Kuna watu walikuwa wanaomba zamani, siku hizi wameacha kuomba. Kuna watu walikuwa wanapenda ibada, siku hizi wameacha ibada. Kuna watu walikuwa wanatumika, siku hizi wameacha kutumika. Kuna watu walikuwa wanakesha, siku hizi wameacha kukesha. Bwana ananiambia kuna mauti inakuja kwenye maisha yao. Heri ungefanya haraka kutengeneza mapema. Iko mauti inakuja kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Yesu akasema, e Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninaona kabisa nimepoteza, kuna vitu vimepotea ndani yangu kabisa, ninaona kuna vitu nimepoteza, kuna vitu sivisikii tena ndani, kuna chemichemi zimekauka, zimekauka ndani yangu, zilikuwa zinatiririka, sasa hivi Katika roho, nikipoteza rohoni, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ni nani atanipokea? Ni nani atakayenisaidia? Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu, lalama, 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 lia mbele za Bwana. Mwambie, mwambie, mwambie Yesu, mwambie nifufue, mwambie nifufue Bwana. Nimechelewa kupokea baraka zangu kwa sababu ndani nimekufa. Mwambie nifufue Bwana kama zamani, nifufue kama zamani. Oh, oh, shetani anataka kupoteza, akupunguzie mambo ya kufanya, akisha kupunguzia rahisi kukuzika. Mwambie Bwana, niko mbele zako madhabahuni pako. Yesu amekukumbuka, Yesu amekuona. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie chipua ndani yangu, chipua. Mwambie chipua ndani yangu, mwambie chipua ndani yangu, nisamehe dhambi zangu. Mwambie nirehemu Bwana, nianze upya tena. Mwambie Bwana nimepoteza, Bwana nimepoteza, ile hofu ya Mungu haipo tena ndani yangu, ile hofu ya Mungu haipo tena, nimepoteza Bwana. Oh, ya pesa, kuna hatari parapanda ikilia unaweza usisikie. Nguvu ya kunyakuliwa inaweza isikunyakue. Oh, kuna hatari, kuna hatari hiyo. Mwambie Bwana nisaidie. Una heri unayelia leo, una heri unayelia sasa hivi, una heri wewe, una heri. Saa inakuja, saa inakuja, oh, inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Ni heri uliye leo, ni heri. Neema bado ipo, neema bado ipo, neema bado ipo, neema bado ipo. Bwana, kundi hili naliachilia mikononi mwako. Neema yako Bwana ikawasaidie watoto wako katika jina la Yesu, amen.